Mic hii inaacha kupokea hivi. Kuna mic hapa, kuna mic hapa yenyewe ya mbinguni, microphone yenyewe ya mzee mwenyewe kaiweka hapa. Tena sio hiki tunachosikia, sio hiki, sio hiki kinachoona, sio hiki, hiki sio hiki, hiki ni pambo tu, hii ni housing tu. Kinachoona chenyewe kiko hapa, na hiki hapa kinaendeshwa na moyo. Unakutana na nini? Unakutana na nini? Huu moyo ukivisukuma vitu bila utaratibu, kinaanza kuharibika chochote, mara unaharisha. Wewe nikwambie, kwa nini ukisikia tukio la ghafla tumbo inakushika? Kwa nini ukisikia tukio la ghafla mtoto kafa, huyu kaka huyu, kwa nini tumbo inakushika?
Ghafla naanza kuharisha.
Ni kwamba moyo unasukuma damu bila utaratibu, kwa sababu unakuwa umeshtuka. Ukishasukuma hiyo damu inaenda kuangukia popote na kuvisukuma vyovyote, kwa unakuta mara kichwa kinauma, mara umezimia, mara tumbo linauma, mara vidonda vya tumbo hapo hapo, mara sukari imepanda, mara presha, mara mkojo unakutoka. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sikeni, hata mliokuja wagonjwa wagonjwa hapa, mliokuja wagonjwa wagonjwa hapa, mimi nikwambie, mimi ni vigumu sana kuona kanisani tunasali kuna mtu mgonjwa, ni vigumu sana, vigumu sana. Moja eneo ambalo natoaga ugonjwa kwenye miili ya watu sio kuombea, ni kutuliza mioyo, kuwapa njia mbadala za kuishi, kuwapa njia mbadala za kuishi. Huyu mtu ajue likitokea hili nitafanya hivi, likitokea hili nitafanya hivi, likitokea hili nitafanya hivi. Mwisho wa siku unajikuta anakwenda siku nyingi, malaria haina uwezo kwenye mwili wake,